Hii ni TBConline, naitwa Anuari Mkama, tuko pamoja hapa tunajaribu kuangalia habari ambazo zimeandikwa katika magazeti ya siku ya leo na tukijipatia nakala za magazeti haya kama ambavyo wenzangu wanavyofanya. Yapi makubwa ambayo yameandikwa? Unafahamu kuna mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, mkutano wa SADC huku hapa hapa Tanzania, lakini pia yale maonesho ya viwanda ndio ambayo yamekuwa yakifanyika na viongozi wakitembelea katika kuangalia yale maonesho ya viwanda. Labda nianze na gazeti gani? Ngoja nianze na gazeti la Mtanzania ambapo lenyewe limeandika habari yake katika ukurasa wa kwanza, mshtuko wa figo hatari. Ndio ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Utafiti wa baina ya asilimia 50 ya watoto wanapoteza uhai, ndio habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mtanzania. Na Majaliwa awataka Watanzania kuchangamkia fursa SADC, hiyo ni habari nyingine. Lakini pia wananchi wachoma nyumba wakata migomba, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na askofu anayeshikiliwa mahabusu aibua mapya, hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania. Fikra ya kinifu katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, kizungumkuti uchaguzi serikali za mitaa, ndio habari kubwa kabisa ambayo imechukua nafasi katika gazeti la Mwananchi. Na katika habari hiyo hiyo maandishi madogo yanaandika upinzani kutangaziwa tarehe na kanuni, CCM yasema inajua, naibu waziri afafanua kuhusiana na suala hilo la tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kuna habari hapa inaonyesha habari picha ndege ikiwa imeanguka na 9 wanusurika katika ajali nyingine ya ndege. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari picha inamuonyesha mshabiki wa Simba akiwa bila shaka anapiga kelele na meno 32 yote yakiwa yanaonekana na mashabiki nyuma wengi wakiwa wamevaa jezi nyekundu na nyeupe. Na hii ni shabiki wa Simba akipiga kelele wakati wa furaha alipohudhuria kilele cha Simba Day, na mshabiki huyo anaonyesha vidole vitatu, bila shaka alikuwa anamaanisha goli tatu ambazo Simba walizipata hapo jana. Haya, gazeti la Tanzania Daima, makada 6 CCM watajwa kupambana na JPM 2020, ndio ukurasa wake wa kwanza. Lissu atangaza uamuzi mgumu, Membe aundiwa zengwe. Habari nyingine inasema Chadema yaipiga bao CCM, hiyo ni habari nyingine. Lakini Eric Kabendera niko imara ni gazeti la Tanzania Daima ambalo pia ukurasa wa juu linaomba radhi kwa wasomaji wake, na bila shaka wataweza kupata nafasi ya kuweza kuisoma hiyo. Lakini this is Simba, hiyo nayo ni habari ndogo imeandikwa na inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Habari Leo, Majaliwa sema tuwekeze viwanda vikubwa SADC. Hiyo ndio habari kubwa ambayo wameibold ama wamewekea yale maandishi kabisa makubwa na yenye rangi nyeusi na inapatikana katika ukurasa wa pili. TPDC kuuza gesi asilia kwa kiwanda cha Jasim Kuranga, na IGP arahisisha kesi mahakamani, aunda kamati ya maofisa 9 kushughulikia mlundikano wa kesi. Gazeti la Habari Leo. Na Simba ina watu bwana. Na habari picha inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Afrika Mashariki, Afrika na Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi wakati alipotembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya bidhaa zinazozalisha katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru nimalizie nalo katika kurasa hizi za mbele, ajira kibao zaja TRA, ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, na habari picha inaonyesha mabaki ya ndege iliyoanguka kisiwani Mafia mkoa wa Pwani jana wakati ikiwa tayari kuelekea jijini Dar es Salaam. Na ukiangalia habari picha pia inamuonesha habari nyingine inasema Mpina apiga stop kutimua wafugaji, na juu kabisa Dr. Bashiru awatolea uvivu vigogo wapiga dili haramu. Ni gazeti hili la Uhuru. Na nikiligeuza gazeti la Uhuru, Samatta tangaza moto mpya Ulaya, na kuna picha Samatta hapa, Mbwana Samatta, Simba Day ilivyofunika. Lakini pia Ambani afichua siri Taifa Stars. Hiyo leo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mwisho kabisa wa michezo. Na labda nichukue gazeti la Mwananchi niliangalia tu katika ukurasa wake wa michezo, naona muda unatupa mkono. Lenyewe linasema Samatta bakiza saa 24 tu, na habari picha inamuonyesha Mbwana Samatta. Kagere afunika Simba Day Taifa, na habari picha inamuonyesha mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akishangilia bao la kwanza alilolifunga dhidi ya Power Dynamos ya Zambia kwenye uwanja wa Taifa. Na aina yake ya ushangiliaji imekuwa ni maarufu sana, na kumbuka anaziba macho. Anaziba macho. Meddie Kagere ni mtu hatari sana, na hii shangilia imekuwa maarufu Imechukua nafasi sana watu mbalimbali na bado bila shaka ataendelea nayo katika msimu ujao wa ligi, na kama unajua Simba wanacheza katika michuano pia klabu bingwa barani Afrika katika mchezo wake wa kwanza. Mashabiki wa Simba wamekuwa wana raha zaidi katika Simba Day. Kumbuka Yanga pia walikuwa na raha sana katika siku ya wananchi iliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Mimi naitwa Anwar Mkama kwa niaba ya wenzangu wote wa TBC, hususan TBC Online, na tunakutakia basi usikivu mwema wa TBC Taifa, utazamaji pia wa TBC 1, lakini pia usikivu mwingine mzuri kabisa wa TBC FM. Asante na kwaheri katika magazeti yetu kwa siku ya leo.